The Governor of Migori, Your Excellency Dr. Ochillo Ayacko, your deputy Dr. Mahiri, our PS, PS Mutari, mbunge wetu Getayama, former governor Tata PS Marwa, na viongozi wote na baine wonsi. Bwana Yesu asifiwe. Bamara ne manyirika nyorito be meyo lakini asa mwigula bantongo wote barenge nsonga. Sasa kabla sijaendelea, ngoja mimi binafsi na familia yangu na watu kukereka Getambwega ambao nimekuja kutoa rambirambi zao hapa, niseme poleni kwa familia ya the late the first deputy governor Nelson Mwita Mahanga. Kabla sijaendelea, mimi personal, Mahanga alikuwa rafiki yangu, yule mama ataweza testify, na kuna mengi ambayo nitayaongea, lakini kwa ajili ya muda nitachukua dakika 3. Mahanga siku ambayo alikuwa anapatiwa deputy governor, Mheshimiwa Okoth bado ako hapa, alituita tukiwa vijana watano wa Kuria, akaita mke wa Mheshimiwa Kitayama ambaye ni Lilian Nchana, mimi Bageni Joseph Kemege na Morris Kihingu. Tukakaa, akatutuma kuja kwa Mahanga kama ataweza awe deputy governor wake, na mimi nilikuja na Karbo Keng'ani. Tukakaa tukakubaliana, tukamwambia umetuma maana Wakuria kutoka Ngochoni mpaka Kuitembe wamesema mbunge aende Bugumbe, seneta abaki Bukira, ya basi mbunge Bwireke deputy governor, na hakuna njia. Wakati tunaita Mwita Kenicom, Mwita Moro pia atuambia hapana, baba nataka vile, lakini sisi Wakuria tunasema ni hivi. Yeye akaenda akateleza, tukakuja na Mahanga akakuwa deputy governor. Na kwa ajili ya hiyo kuna vitu Mahanga alitufunza, akasema nyinyi kama vijana wa Kuria, be brave and fight for Kurians. Kama ni yes iwe yes, kama ni no ni no. Hata mimi rafiki yangu bado. Wakati Mahanga alianza kufinywa, Mahanga called me. He shed tears in that office. Hata kama alikuwa akasema bajeti yangu ilikuwa milioni 50, lakini kwa sasa hivi mnakaa kwa budget, bajeti yangu imeleta milioni 17. Na mimi Bageni Joseph nilikuwa kwa budget, tulienda tukamraisia, akasema asante tata. Na sitaki kuwa mneno wa mengi. Jamani, wakati Bohoko alikuwa akizungumza hapa, ni vile hata kuomba mbinguni viga ivyo viguru. Tu makani wa bana baridi hata. Lakini Waswahili wanasema mgala muue na haki mpe. Mheshimiwa Bohoko, wewe ni part and parcel of the government. Na umesema wewe mlango wako uko wazi. Lakini nataka kurudi kwa viongozi. Na hii si siasa. Nataka nirudi kwa governor, maana labda utaweza kuona watu wakwambie ukweli au mbunge watu wakwambie ukweli. Sasa hivi uchumi umeenda juu, kila kitu kimeharibika, hata school fee. Hawa watu ni shida ya school fee. Mbunge uko na CDF, governor uko na ile allocation ya bursary, najua ilikuwa 2 million. Increase kidogo, ndio wengine wanafanywa. Hawa watu wanaumia, watoto wamekaa nyumbani. Mahanga alikuwa anapenda masomo. Kuna wakati bursary ilikuwa inasumbua, akasema Bageni ongeza bursary. Nilikuwa nataka kuomba kwa hiyo heshima ya Mahanga, mbunge wetu wa Getayama, hata yule mwakilishi wa mbunge mwingine, maana mkule mimi umukuru kukurango choni mpaka kuiteme, we are one thing. Naomba bursary kidogo, watoto wasikae nyumbani. Sasa hivi economic yetu ilikuwa ni tumbako, hatuna siku hizi ni mchanga. Tuongeze bursary juu kidogo, watoto wa Kuria na watoto wa Migori wasome. Kumalizia ili tumekaa tumeongea kama viongozi wote, Bwana PS Mutari, kwa Kikuyu wanasema the anthill does not fight each other. Tensonge koroma yende. Ukisikia ni outcry ya hao watu wote, nina imani unakaa na PS wa internal security hapo, labda unasema hata mbunge ataenda ataongea pale parliament, lakini wakati unakaa mwambie kwamba wale Wakuria sisi ni wachache, hata tukisikia tuna lose mtu mmoja ni nkogankana tungumaya tabo de henegisi ya bongo bongo tafadhali.
Maana mbere turagambi kule bwasu itakuwa ni maneno mengine. Upande wa Migori, na hii naona wengine wanaogopa kuongea, lakini mimi bila uoga nitaongea. Bwana Gavana, kwa upande wa executive 100% Mkuria anaangaliwa. Na jana nilikupigia ukaniambia nikutafute. Kuna shida pale County Assembly, na hii nitaliongea bila uoga. Upande wa County Assembly Mkuria anaumia. Mkuria anaumia, unapata all senior position na tangazo, hakuna hata Mkuria. Na wanatuma makaratasi. Kwa nini tunasema tunapeleka watoto shuleni? Makasha na kwa confirmed hakuna. Upande na sisi ni tuko pale. Tafadhali bwana governor, hao waheshimiwa mmeniambia mheshimiwa waende tuletee speaker uongee jambo. Na nimesema nitaliongea bila uoga. Akaambia ambia speaker, maana wewe ndio tunaserve wote. We are serving the same government. Asinyanyase Mkuria. Asante.